Sana TV.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu wanahabari, kupitia katika vyombo mbalimbali ambao leo tumehudhuria katika kikao chetu hichi muhimu kabisa, ni press conference ambayo tunakusudia kutoa shukurani kwa wadau mbalimbali waliohusika katika tukio moja muhimu sana, tukio la uchangiaji wa damu, ikiwa ni zoezi endelevu kutokana na matukio mbalimbali ambayo tunayafanya. Ndugu wananchi, ndugu wanahabari, awali ya yote hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu ambaye katuwezesha kujumuika pamoja hapa ofisini JAI kituo cha Amana Ilala. Lakini pia katika mkusanyiko huu lengo kuu ni kutafuta huruma na mapenzi ya Mola wetu mlezi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu wananchi, ndugu wanahabari, ndugu wanajamii, popote pale ambapo sauti yetu inafika kwenu, vyombo vya habari vinafikisha taarifa kwenu, tunawaomba, leo ni siku muhimu ambayo tunahitaji jamii, umma, wananchi kwa ujumla watambue wazi kwamba taasisi ya JAI inatumia fursa hii kutoa shukurani kwa wale ambao wametuwezesha kuweza kulifikia jambo letu katika eneo muhimu, ikiwemo kukusanya damu, na ndio lilikuwa jambo muhimu. Kwa nini tulifanya maamuzi ya kukusanya damu? Historia inaonyesha tulipokuwa tukiendelea na shughuli zetu mbalimbali, tuliona ni kweli kabisa uko umuhimu wa kuandaa makongamano ya damu baada ya kugundua kuwa damu ni jambo muhimu sana ambalo linahitaji kuendewa. Ndugu wananchi, ndugu waandishi wa habari, JAI Ilala ni tawi la Jamiatul Akhlaqul Islamia JAI katika mkoa wa Dar es Salaam kwenye ngazi ya mkoa. Lakini pia itambulike wazi kwamba taasisi ya JAI inayojishughulisha na shughuli za utoaji huduma mbalimbali kwa jamii, hususan wagonjwa waliopo mahospitalini, wagonjwa waliopo majumbani na wale wote ambao wametatizika kupitia hali mbalimbali za kimtihani wa maradhi. Lakini jambo muhimu ambalo tuliliangalia katika kuyaendea matukio haya, tulitizama kwanza mambo makuu 9 au kazi 9 ambazo zinatekelezwa na taasisi hii ya JAI. Lakini kwa kuangalia na uepushaji wa muda, tukasema kazi tatu hizi zinatosha kuwa ni sehemu ya kuwakilisha yale ambayo yanatuhusu. Jambo la kwanza, tuliangalia namna mzuri ya kuwapatia huduma ikiwemo kuwanunulia madawa na hasa yale yaliyokosekana mahospitalini, kuwapatia vifaa tiba, kuwalipia gharama mbalimbali za vifaa na madawa wagonjwa ambao wamekosa hizo. Lakini sehemu ya pili, kuzika maiti za Waislamu zilizokosa ndugu ama maiti ambazo hazina ndugu. Taasisi ya JAI iliweza kushiriki kwa ukamilifu kabisa kuhakikisha kwamba jamii hiyo inapata huduma hiyo stahiki. Lakini pia kuhamasisha, kuratibu, kusimamia mazoezi na makongamano makubwa kabisa yanayosababisha JAI ipate mkusanyo mzuri wa damu. Kwa maana hiyo, ipo haja ya kutoa shukurani kwa wale ambao wamewezesha jambo hili kuweza kwenda katika utaratibu wake. Kutokana na umuhimu wa maeneo ya kiutendaji kama tulivyoelekeza kwenye hayo maeneo matatu, basi tambueni kwamba taasisi ya JAI Kituo cha Ilala katika kutekeleza mpango wake huo wa kuhamasisha, kuratibu na kusimamia mazoezi ya uchangiaji wa damu, JAI imefanya makongamano makubwa na pia limefanyika kongamano kubwa lililofanyika katika viwanja vya hospitali ya rufaa mkoa wa Amana Ilala jijini Dar es Salaam. Hii ilikuwa ni siku ya Jumamosi ya tarehe 25 mwezi wa 9 2021, zoezi ambalo limeiwezesha taasisi ya JAI ikishirikiana na Mpango wa Taifa wa Damu Salama Tanzania, lakini pia na uongozi mzima wa hospitali ya rufaa mkoa wa Amana. Kwa kweli kutokana na mkusanyiko huo ulisababisha kukusanya jumla ya units 135, na hivyo kutokana na idadi hiyo imeweza kufanya kituo cha JAI Amana Ilala kiwe kimechangia jumla ya units 1863 toka JAI Ilala ianzishwe au ianze kazi zake. Ndugu wananchi, ni jambo muhimu la kulitambua hilo kwamba JAI Ilala imeshafikisha units 1863 katika kipindi cha kutoka mwaka ambao tumeanza nao na mpaka kufikia hapa ambapo leo tupo. Ndugu waandishi wa habari, kwa hakika tuna furaha kubwa ya kukutana nanyi katika jambo hili muhimu kabisa la kuipasha taarifa hii jamii ili itambue wazi kwamba tuna kazi kubwa zinafanyika na taasisi ya JAI, na ipo haja kupitia nyinyi wanahabari kutufikishia taarifa zetu hizi kama kazi kubwa ambayo imefanyika muda si mrefu. Kama tunavyoona toka tarehe 25 mpaka leo ni siku ya furaha kwetu kwa sababu tumefanya kazi kubwa. Kwani kutokana na tukio hili la tarehe 25 mwezi wa 9 2021 limepelekea taasisi ya JAI kupata tuzo ambayo kwa kweli kwetu sisi kama taasisi ni tuzo kubwa sana. Naomba niishike muweze kuiona. Hii tuzo ambayo iko mbele yenu ni tuzo ya ngao ambayo imekabidhiwa kwetu kupitia mkono salama kabisa wa mama yetu Mheshimiwa Waziri wa Afya na Ustawi wa Jamii, Mheshimiwa Dorothy Gwajima. Ndiye aliyetukabidhi ngao hii kuonyesha kwamba kiutendaji tumefanya kazi mzuri, lakini pia katika ukusanyaji wa damu tumekusanya vizuri. Ndugu wanahabari, naomba jambo letu hili muifikishie jamii itambue wazi kwamba matukio ya uchangiaji wa damu sio matukio ya kawaida, ni matukio ambayo yanaonyesha wazi kabisa kwamba huu ni ubinadamu, kwa sababu damu sio bidhaa, lakini pia damu haiuzwi, bali damu inatokana na binadamu. Kwa hali hiyo, kama tulivyoangalia yale makundi manne ambayo ndio makundi tata, ikiwemo akina mama wajawazito. Akina mama wajawazito ni walengwa wakubwa wanaoteseka sana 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 na mapungufu ya damu. Inapopungua damu, basi jua wazi kwamba miongoni mwa kundi ambalo linaathiriwa ni akina mama wajawazito. Lakini kundi la pili, watoto wadogo waliokuwa chini ya umri wa miaka 5. Ndugu wanahabari, katika mambo ambayo tunatakiwa tuyaendee na tuipashe taarifa jamii ni kuangalia haya makundi manne. Watoto wadogo waliokuwa chini ya umri wa miaka 5 ni wahanga wakubwa ambao wanapoteza maisha kila kukicha. Sababu kubwa ni ukosefu wa damu ya kutosha. Kama tunavyofahamu, makusanyo ya damu ni machache, lakini matumizi ya damu ni makubwa. Hili ni jambo ambalo linaleta usumbufu mkubwa sana. Lakini eneo la tatu, wagonjwa wa saratani ya damu au kansa ya damu. Kitaalam kansa hii inaitwa leukemia. Ndugu waandishi wa habari, ndugu wananchi ambao mnabahatika kuona matukio haya moja kwa moja, tambueni wazi kwamba eneo hili ni muhimu sana. Tunapozungumzia wagonjwa wa saratani ya damu, kansa ya damu maana yake ni mparaganyiko wa mfumo wa damu katika mwili wa binadamu. Yaani damu ambayo mwanadamu anayo ikishaingiliwa na kansa hii, maana yake ni kwamba hana tena mwanadamu huyu uwezo wa kuzalisha damu ambayo inaweza kumsaidia yeye mwenyewe, bali ni lazima apate damu kutoka nje ya yeye.
Hili ni jambo gumu sana. Kama tulivyoona, mchangiaji wa damu akichangia damu inamlazimisha akae kipindi cha miezi 4 ndipo haje kuchangia tena kwa upande wa wanaume, kipindi na kwa upande wa wanawake, na kipindi cha miezi 3 kwa upande wa wanaume. Na ndio maana kwenye ratiba yetu tukatengeneza mfumo mmoja kwamba kila baada ya miezi 4 tukutane kuchangia damu baada ya kuona umuhimu huu. Lakini mwisho tuna majeruhi. Hawa wanatokana na ajali za aina mbalimbali ambazo sote sisi tunashuhudia. Nyinyi ndugu zangu waandishi wa habari mnayaona haya katika mitaa mbalimbali. Ziko ajali za magari, ziko ajali za baiskeli na ajali zingine ambazo zinatokea. Kwa hiyo hali hiyo inaleta matatizo makubwa sana. Sasa nitumie fursa hii kusema haya yafuatayo. Ndugu wananchi, ndugu waandishi wa habari, kufikia hapa tulipofikia haikuwa kazi rahisi kama watu wanavyoona. Hapana, kazi iliyofanyika ilikuwa kubwa na kila mmoja alicheza vizuri katika eneo lake. Tukianza na ndugu zetu waandishi wa habari, lakini pia vyombo mbalimbali vya habari kwa maana ya mkusanyiko wa media ambao umefanya kazi kubwa. Kwa kupitia muda tutataja wale ambao tutawataja na wale ambao kwa bahati mbaya watakuwa kutajwa basi wasijisikie vibaya. Tuna imani nao, tunawashukuru sana na pia tuna furaha kwa mashirikiano mazuri ambayo tumeweza kuyafanya. Miongoni mwa wale ambao tunawataja ni kama ifuatavyo. Tunakusudia kutoa shukurani kwa vyombo mbalimbali, lakini tuanze na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam ambaye kwa kweli uwepo wake umesaidia tena kwa kiwango kikubwa sana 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 ambacho tumeweza kufikia katika eneo hili. Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Amos Makalla, kazi aliyoifanya ni kubwa, kwa sababu tumefanya kazi zetu kwa amani, kwa salama, wala hatukujisikia vibaya. Yote haya ni kuonyesha wazi kwamba tumekwenda vizuri. Lakini pia ziko taasisi nyingi, bila kusahau taasisi kuu kabisa ambayo ni Amana Referral Hospitals, ambao wao ndio wenyeji katika tukio hili, na ni kweli kabisa wameweza kufanya kazi kubwa, tukiwa chini ya Dr. Bryson Kiwelu ambaye ndio mkurugenzi wa hospitali ya Amana. Kazi kubwa aliyoifanya mpaka leo imepelekea tuna zawadi kubwa ya ngao kama mlivyoiona. Basi nina imani uwepo wake umefanya kazi kubwa sana. Lakini pia bila kumsahau Mheshimiwa Mkurugenzi Mwinyikombo Ayub ambaye yeye anawakilisha ndugu zetu wa Islamic Development Foundation au IDF, ambao kwa kweli pia nao tumefanya nao kazi kubwa. Mwenyezi Mungu awalipe badala wote. Lakini pia mkurugenzi wa Fambas Company Limited Mheshimiwa Bi Farida, Mwenyezi Mungu amjazie kila la heri, ampunguzie uzito wa kazi ili aweze kuwajibika zaidi. Lakini kiukweli amefanya kazi kubwa na sisi tunamshukuru yeye pamoja na wengine wote. Lakini ndugu zetu wa Water Pro Company Limited, lakini pia ndugu zetu wa Nzoa Auto Garage, lakini pia ndugu zetu Radio Sauti ya Qur'ani, lakini pia ndugu zetu An-Nur TV Online, lakini pia ndugu zetu wa Times FM, ndugu zetu wa Sham Television Online, na wale wote ambao kama hawakusikia majina yao bado tunawaheshimu, tunawakubali, tunawashukuru, kwani kazi zao zimefanyika vizuri. Lakini inawezekana tu labda kwenye sehemu ya muda tumeweza kuepusha au kupunguza vitu kama hivyo. Sasa kiukweli nitumie fursa hii kusema kwamba kila yule ambaye tumemtaja na yule ambaye hatukumtaja basi ajue tu ni mambo ya kibinadamu na muda, lakini wote ambao tumehudhuria kwenye tukio hili katika hatua ya kwanza tunafurahi sana na tunawashukuruni sana. Mwisho niseme neno moja muhimu sana ambalo ni katika jambo la kusaidiana baina yetu. Ndugu wanahabari, tutambue wazi kwamba ndani ya nchi yetu ya Tanzania na dunia kwa ujumla tunasumbuliwa sana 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 na ugonjwa huu wa corona, na kila mmoja anafahamu matatizo yanayotokana na corona. Na sisi kama JAI tunasema kuwaambia ndugu wananchi kwamba kinga ni bora kuliko tiba, hivyo jikinge na pia kuikinga familia yako na UV 19. Neno letu la mwisho tunasema nenda kachanje, nenda kachanje, kwa sababu Chanjo inayo nafasi ya kutusaidia, lakini kama alivyoelekeza Mheshimiwa Rais, jambo hili sio la lazima, ni la hiari, lakini kiukweli ni jambo ambalo tunahitaji kulipa nafasi ili kuifanya jamii iweze kutambua kile ambacho tumekifanya. Ndugu wanahabari, ndugu wananchi kwa ujumla, mimi niishie hapo na kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie haya tuliyoyafanya yaweze kupata malipo makubwa, na nyinyi yale ambayo mmeyafanya mpate malipo makubwa, lakini mwisho wa siku jamii iweze kufikiwa na taarifa hizi ili waweze kuhusika katika maeneo mbalimbali ikiwemo mazoezi ya uchangiaji wa damu, lakini pia na mambo mengine ya kijamii ambayo yanatekelezwa. Tumeona kazi mbalimbali zinazofanywa na taasisi ya JAI zote zinalenga kuisaidia jamii iliyotatizika. Baada ya hapo niseme wabillahi tawfik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.